Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, leo ni siku ya miji duniani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa atolea wito dunia nzima kufanya kazi pamoja kujenga miji endelevu. Huenda plastiki lisiwe tisho tena kwa dunia. Wataalamu waja na ugunduzi. Na mashinani tutaelekea nchini DRC. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube, tafuta habari za UN kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu tarehe 31 mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Ikiwa leo ni siku ya miji duniani ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake aliotoa kuiadhimisha siku hii ametoa wito kwa dunia nzima kufanya kazi pamoja kujenga miji endelevu na stahimilivu ambayo inawapatia watu wote usalama na fursa. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Guterres katika ujumbe wake anawekea msisitizo suala la miji kutumia nyaraka zilizopo kama vile ajenda ya mwaka 2030 kwa ajili ya maendeleo endelevu, mkataba wa Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, mfumo wa Sendai wa kupunguza hatari ya maafa na ajenda mpya ya miji ili hatimaye kujenga miji endelevu na inayotoa huduma mwafaka kwa wakazi wake. Miongoni mwa miji inayotajwa kuwa mstari wa mbele kwa ustawi na uendelevu ni Kigali nchini Rwanda, ambapo Flora Nducha amezungumza na meya wake Marie Chantal Rwakazina.
Kigali inakuwa mji mzuri in Africa kwa juu ilizingatia usafi na usalama. Katika usafi tulishirikiana katika wananchi and na serikali. Serikali ulitosha sheria related to usafi na wananchi wakatekeleza sheria hizo.
Ni sheria gani hizo ambazo zilitekelezwa?
Sheria ya kwanza ni kuacha kuuzia mifuko ya plastiki. Sheria ya pili ni kuhusu sera, kulinda mazingira, kupanda miti.
Na kitu gani unafikiri watu wanaweza kujifunza kutoka kwenye mji wa Kigali?
Kitu ambacho miji ingine inawezi kujifunza kutoka Kigali ni utekelezaji wa sheria. Kitu cha mbili ni ushirikiano kati ya taasisi za serikali.
Ukataji holela wa miti kinyume na vibali ambavyo vimetolewa na serikali ni moja ya sababu za uharibifu wa mazingira nchini Kenya, amesema Isabella Masinde, mtaalamu wa mazingira kutoka idara ya mazingira nchini humo. Akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, Bi Masinde amesema
Maendeleo inaathiri mazingira wakati planning, mambo ya kupangili, ya kufanya mipango ya matumizi ya hiyo mazingira haitengenezwi. Lakini kama kungekuwa na utaratibu wa kujua kama ni miti tuseme, ikitolewa miti 1,000 tutaendelea vizuri. Lakini mtu anapewa license, anaenda anakata miti hata ile changa yenye haistahili kukatwa, kwa sababu Kenya ile ustaarabu huko ni wa kutoa license kwa wale timber millers. Nao wanaenda wanakata kila kitu, hata wajali kama kuna zile zinatakana ziwachwe zitagenerate ama kuna zile zinatakana zibaki kuendelea kushikilia mazingira, kwa sababu najua ukikata sehemu kubwa basi umeleta mambo ya mmomonyoko wa udongo pia.
Hata hivyo, amesema kwa sasa serikali inaweka mikakati mipya ya kuhakikisha kuwa kila anayepatiwa kibali cha kukata miti anakata kwa mujibu wa kibali chake na kwamba maafisa wa mazingira wawepo ili kutathmini athari kwa mazingira. Halikadhalika, afisa huyo ametoa wito wa kulinda mazingira akisema
kila mtu ako na jukumu ya kulinda mazingira, kila mtu ako na jukumu ya kupanda miti. Kama Kenya kuna sheria inasema kila boma, kila shamba, inchi yote iwe na 10% cover. Kama wewe shamba yako ni quarter an acre, sasa utachukua 10% ya hiyo. Hata kama ni miti 4 upande kwa kila kona, utakuwa umetimiza. Kwa sababu sasa mnaona mambo ya mafuriko ikitokea inabeba mashamba mzima na ile umepanda, kwa sababu hakuna kitu ya kushikilia. Mvua inataka ikinyesha inateremka pole pole kwa miti ndio ifike chini kwa nyasi. Usipofanya hivyo tutapata tuko jangwani.
Punde ni habari kutoka mashinani ambako tunakutana na mfanyakazi wa kliniki ya kutoa msaada wa kisheria kwa wanawake waliofanyiwa ukatili wa kijinsia nchini DRC.
Baki nami.
Je, una umri wa kati ya miaka 10 hadi 14?
Na je, unapenda kuchora?
Basi katika kuadhimisha miaka 70 ya tamko la haki za binadamu,
Chora chochote kuhusu mada zifuatazo.
haki unayopenda ilindwe zaidi.
Mtu upendaye kutokana na juhudi zake za kulinda haki za binadamu.
Au pengine wewe ndiye unalinda haki hizo.
Unaweza kutuma picha nyingi kadri uwezavyo.
Mchoro utakaoshinda utahifadhiwa katika jumba la kumbukumbu za picha nchini Hispania.
Mwisho wa kuwasilisha kazi yako ni tarehe 31 ya mwezi huu wa Oktoba.
Kwa maelezo zaidi tembelea news.un.org/sw.
Mwambie rafiki yako, amwambie rafiki yake kuhusu shindano hili.
Ni HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube, tafuta HabarizaUN. Kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Hatimaye watafiti wametegua kitendawili cha kuvu wanaomeng'enya plastiki, hivyo kuweka matumaini katika juhudi za kuondokana na plastiki zinazoharibu mazingira. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Watafiti hao katika bustani za mimea za Kew nchini Uingereza wameripoti kuwa kuvu hao Aspergillus tubigensis katika wiki chache tu wameweza kumeng'enyua dutu aina ya polyurethane inayopatikana kwenye plastiki. Wakiwa wametoka China na Pakistani, jopo hilo la wanasayansi lilikuwa linasaka jinsi gani linaweza kutenganisha kuvu hao ambao walikuwa wanaweza kumeng'enyua plastiki katika dampo moja kwenye mji mkuu wa Pakistani, Islamabad. Wanasayansi katika utafiti wao waliwafuatilia kuvu hao na kuona jinsi ambavyo wanameng'enyua dutu mbalimbali za poliema zilizomo kwenye plastiki katika wiki chache tu badala ya miongo, ikimaanisha kwamba wanaweza kutumika kuozesha plastiki zinazokaa muda mrefu kwenye udongo. Habari hii njema inakuja wakati wakazi wa dunia hii wanahaha juu ya tatizo la utupaji ovyo wa bidhaa za plastiki ambao unaathiri viumbe sio tu vya nchi kavu bali pia baharini. Mtafiti mwandamizi katika bustani za Kew, Dr. Leah Leach anasema ni vyema kuangalia zaidi kuvu hao. Utafiti zaidi unahitajika kwenye vijiumbe hivi ambavyo vimepuuzwa na penginepo vitatoa jibu la baadhi ya changamoto kubwa zinazokabili binadamu hivi sasa.
Na sasa ni mashinani, tunakutana na Bora Zawadi ambaye anafanya kazi katika kliniki ya kutoa msaada wa kisheria kwa wanawake waliofanyiwa ukatili wa kijinsia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Niko parajuriste clinique juridique ya Luvungi. Tunafanya ile kazi kwa kupokea ba victime ba ma violence sexuelle basée sur le genre na kuwasikiliza, kisha tunawasindikiza kisheria na tunawasindikiza kupata matunzo kwa bure. Tunajikaza kufanya hii kazi juu ya kusaidia communauté yetu. Kenye mimi naogopaka sana ni ile kujikuta niko mu insécurité mu sana sana juu ya mafamille za ba présumés auteurs. Juu mtu mwenye anajikuta kama ni mtoto wake njo balifunga kupitia ile kitendo ya ubakaji, anaanza nitafuta. Na mpaka hivi kuko quartier zenye siwezi tembea amu, ndio maana naombaka sheria ijikaze tu, hata kama mimi ndakuwa insécurisée, bora mwenye alifanya ile kitendo ya ujeuri ahukumiwe, juu mwingine akiona vile ataogopa. Juu mbele ubakaji ilikuwa mingi, mtu alikuwa analamuka tu kama ataenda kupori kuleta kuni wala sombe kule kule, anapatiwa na ile shida ya ujeuri. Lakini kupitia kliniki na kazi yenye tuko nafanya, banaanza kuwa na ile boga na communauté ko naenda na changer kidogo kidogo.
Naam, na kwa maoni hayo ya Bora Zawadi ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu, tafuta HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa heri kutoka New York.